Maalim alikuwa akipita hivi, akipita hivi, akipita hivi, kila kitu. Tukakubaliana wachukue nafasi mbili. Maalim achukue nani, Othman achukue nafasi ya makamu wa kwanza, kisha achukue na nafasi ya mwenyekiti wa chama kama alivyochukua marehemu Maalim Seif. Unasikia uzuri? Tukamweka kila kitu, tukamwambia pita kama alivyokuwa akitembea na Maalim, tukakubaliana kila kitu. Na tukaambia mna watu mule, usije ukawachezea, watakuja kutumaliza. Akakubali kila kitu. Matokeo yake yale aliyopewa, akakaa wiki moja, tukamwambia mimi na yeye tuje Pemba na wenzake, akageuka. Tulimtegemea sana kama ni mzuri kwa bunge la katiba, kumbe la, ni hatari bwana, hafai. Hafai, naambia ni kweli hafai. Alilifuata kundi, ulifuata kundi, akaenda na maji. Kabaki kumtukana Mwinyi tu hapo. Ndio aliyobakia sasa hivi. Kwa hivyo ndugu zangu, chama cha CUF tunatoka nacho mbali. Msidanganywe. Nyie mpata hilaki kweli kweli. Na mimi napata hilaki, lakini nyie munzidi. Sanafahamu. Leo mtu akwambia, mimi nataka kwenda ACT, sijui. Ndio tulikwenda, mimi mwenyewe nilikuwa kwenye ACT. Lakini ilipofika time nikaona hakuna mpango huko. Nikatoka. Sasa ninalowaambia, baada ya kutoka, kabla sijatoka nilimwendea Amani Karume Amani. Nikamwambia, sikiliza mheshimiwa, chama hichi kinaanza muafaka baina ya CCM na CUF. Mwenzako kashakufa. Nilimwendea hivi hivi live. Je, utatuambia vipi mheshimiwa? Akanambia hili swala mlala hoi na kuhakikishia Hussein Mwinyi atalimaliza rais wa Zanzibar. Nikamwambia muogope Mwenyezi Mungu, mwenzako hayupo tena. Akamwambia nakuhakikishia. Kamwekea pale, nikakubaliana naye. Wakati huo niko ACT. Bahati nzuri nimerudi kwenye chama changu cha CUF. Juzi ninakwenda Kisiwandui. Nikaenda nikakamatana na nani? Katibu mwenyezi wa CCM. Nikamwambia nataka nionane na Rais Mwinyi kuhusu huu muafaka. Tena nipeleke haraka nijue. Sisi tulikubaliana ati tushachoka kuuana. Tunataka muafaka wetu utekelezwe, tukae tufanye chaguzi zetu kwa raha mustarehe. Hatutaki tena kuuana. Sisi tuna hulka wa Zanzibari. Kwa hivyo nalowaambia waheshimiwa, tunaingia katika uchaguzi huu na inshallah Mimi Mwinyi kanionyesha mfano mzuri sana. Si, katika marais wote kanionyesha mfano, japo mtu si chama changu kile, lakini namsifu. Alipokufa Maalim Seif akatangaza Maalim kishakufa. Ni mtu wa mwanzo Vuga nilozungumza na Radio Zanzibar. Nikamwambia Rais Hussein Mwinyi, nataka Maalim asaliwe bara, ajasaliwe Maisara, aende akazikwe kwao. Namshukuru rais alifanya kazi ile. Mpigieni makofi. Suala la pili, nilikwenda hospitali Mnazi Mmoja, wamejenga hospitali. Walipojenga hospitali nikawauliza wagonjwa, jamaa, dawa mnapata? Wakaambia babangu hapa hapa na dawa hata Panadol. Nikaicha vyombo vya habari Tifu TV. Nikamwambia haraka, Mheshimiwa Mwinyi, tunataka tupate dawa haraka, acha ulionayo. Hospitali zote zina dawa au hazina dawa? Sasa yale ndio maendeleo tunayotaka. Juzi kazuia jiwe, watu wamenijia. Ndala tushafika mpaka kwamba wakuu wa wilaya wakasema nataka shuka ntume hapa. Shamba halifunguliwi jiwe. Nikamwambia lete chombo cha habari. Nikamwambia sikiliza Mwinyi, watu wanaiba ng'ombe, watu hawana kazi na ile ndio ajira yao jiwe, wanawake na wanaume. Nataka jiwe lifunguliwe. Kalifungua. La pili ninalomuomba Rais Mwinyi, katengeza mabarabara, kajenga maskuli, ingawa zilikuwa ni sera za CUF, lakini yeye na Maalim walikuwa wako kitu kimoja. Maalim Seif ndio mkasikia pale serikali mpaka hivi sasa yaongozwa na nani? Maalim Seif, mlisikia yule. Huyu jamaa ni mkweli. Mimi namsema huyu na Maalim ni mkweli, na engelikuwa Maalim yuko hai hapa pangekuwa ile Singapore na kuchimba mafuta tayari. Shanifahamu. Tukategemea Asumani atakaa naye uzuri huyu katika ACT. Matokeo yake ni ubabe na kejeli, kutuweka sie na njaa. Matokeo yake yule ni mwenzake akae amshauri uzuri wa Zanzibari wale washibe. Alio halafu sikia sisi ACT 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 wapi? Nalowaambia sasa hivi chama cha kukaa pahali pamoja.
Ni chama cha wananchi CUF, ndio chama cha kimataifa na CCM. Kwa kumaliza, mmemwona Seif Sharifu wa pili hapa. Nilikuwa sasa kuja huku Pemba, lakini nikasema hata nije, ni mwenzangu, tunatoka mbali sana na chama cha CUF, Mheshimiwa Mo. Nikasema hii ni nyota, na nawaambia watu wa Micheweni, si ubishi, hii ni hazina na mwakilishi wake natajiwa hapa, mwakilishi wake nasikia vile vile. Hawa watu wawili muwatunze hawa. Mimi nitakuja tena kwenye uhai na uzima, nitawaambia, je, Mo, watu wa Micheweni tushakupa ubunge, uliwafanyia nini? Hapa katika chama cha CUF kilichopita tulikuwa na wabunge na wakilishi, ushanifahamu. Matokeo yake hakuna hata moja aliyotufanyia, au sio? Twawapa dhamana tukijaliwa ikifika, na inshallah Mwenyezi Mungu, Mo atakuwa mbunge na mwenzake atakuwa mwakilishi. Watu wa Micheweni, mabibi na mabwana, acheni mulionayo, mupite nyumba hadi nyumba, ili tuje tukutane rasmi kumtafuta mwenzetu, kung'arisha. Mking'arisha huyu, wallahi lazimu mimi ndavyomuona imani yangu, maana mimi nitazama mapema, huyu ndiye, huyu siye, lakini huyu ndiye, huyu ndiye. Wote hapa sisi akatufadhilie huyu hapa nyumbani pake. Mmekuja, tazameni kazi, tunatoka hawa wanatoka bara, mimi natoka Unguja. Sote hapa tunaringa kwa ajili yake yeye, na kutusafirisha atatusafirisha yeye. Sasa huyu ndio mtu muungwana. Na waandishi wa habari, hii ripoti nataka itoke, maana nataka kwenda kukutana na Mwinyi. Nishampelekea salamu zangu, nishaandika barua rasmi, nishaipeleka Ikulu, na maneno yangu nikakae na rais. Hawa watu wa katikati kidogo wananizungumsha. Hii ipelekwe. Mimi sikuja hapa, mimi nawatetea Wazanzibari na Watanzania. Haki. Naomba nikae kitako.